KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Anapokea dua hiyo. Ratiba tunaanza hivi sasa. Baada ya Fatiha tutasoma Qur'ani tajwidi kwa dakika chache sana. Baada ya hapo tutasoma matayasara na tutaangalia kwa muda ambao tuliokuwa nao, kwani hivi sasa ni saa 6:30. Tutaraji kabla ya adhuhuri tuwe tumeshamaliza ratiba yetu. Kwa Shekhe, naomba chukue hizi dakika chache kutusomea Qur'ani na dua ya ufunguzi. Shekhe wangu, imamu wangu atatulia ubani. Karibu Shekhe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنية كل سوء المأمور إلى حضرة نور السيد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده. وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي
Anapokea dua hiyo. Ratiba tunaanza hivi sasa. Baada ya Fatiha tutasoma Qur'ani tajwidi kwa dakika chache sana. Baada ya hapo tutasoma matayasara na tutaangalia kwa muda ambao tuliokuwa nao, kwani hivi sasa ni saa 6:30. Tutaraji kabla ya adhuhuri tuwe tumeshamaliza ratiba yetu. Kwa Shekhe, naomba chukue hizi dakika chache kutusomea Qur'ani na dua ya ufunguzi. Shekhe wangu, imamu wangu atatulia ubani. Karibu Shekhe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنية كل سوء المأمور إلى حضرة نور السيد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي
Mwezi mzee wetu alikuwa Mnyamwezi, so tulikuwa na grupu letu la Wanyamwezi. Kwa hiyo kila tukikutana tunaitana kabisa baba na mtoto. Kuna muda ananipigia mwenyewe simu, ila baba alikuwa na mapenzi jamani. Kuna muda ananipigia mwenyewe simu, mwanangu, kwenye grupu useme kitu hivyo. So mapenzi, mzee alikuwa na mapenzi jamani. Alafu vile vile tulikuwa naye kwenye magrupu mengi, yani mengi, kuna timu Mafanikio, yani magrupu mengi mengi. Kwa hiyo ni baba ambaye alikuwa anatusimamia, yani unajua akiona tu kuna mtafaruku anasema, ah, mheshimu Mungu jamani, mheshimu Mungu, hebu elewaneni bwana, haya yapite. So tunajifunza vitu vingi, yani kwa mimi nachukua vitu vingi sana kutoka kwa huyu mzee, na ndio maana kama mmegundua mimi ni wale watu ambao hawapendi kuongea sana, ni mtu ambaye niko kimya kwa sababu najua unaona kama hivi mwenzetu hayupo. Haya, naomba niambie, nilikuwa najifanya unajua. Haya, leo watu mnaowaona hapa msingewaona. So tumekuja hapa wengi kwa sababu mzee alikuwa na mapenzi, alikuwa anaweza kutuunganisha kama hivi. Kwa na mimi natamani nipite huko huko, na ndio maana sijui nisemeje. Mimi ni mmoja wa watu ambao wa aina hiyo kama mzee na mahaba.
Na
Yaani kutegemee kwamba
Sana. Sana.
Hata kama nimelala nijue Brenda yuko pale.
wewe bila kuuliza tena katika watu, wewe sio dada, wewe ni
Yeye ndugu kabisa.
Huyu hapa ni ndugu yangu.
Kalia huko niliko.
Baba, usife kwanza, wewe usife.
Nitakufa, nitaishi milele.
Brenda, tuambie siri kubwa ambayo baba alikuwa anakuambia wakati mnafanya naye kazi katika masuala mazima ya filamu.
Ah, mzee wangu mara nyingi alikuwa anania, unajua mimi ni wale watu ambao wanaishi privacy. Kwa babangu alikuwa ananisupport 100%, ananiambia wewe ni watu ambao, kwanza alikuwa very proud na mimi. Ananiambia sawa, umenikuta kwenye kazi, nimekufahamu, lakini umekuja kwa sababu tulianzia muda mrefu. Unajua huyu mzee mimi nifanyia tangu Siri za Familia kama watu wanakumbuka. Kwa hiyo tangu kipindi kile alikuwa ananipendaga tu, anasema namna maisha yako unavyoyapeleka nini, napenda endelee kufanya hivyo hivyo. So ni baba ambaye alikuwa anatusaidia sana, yani kukaa kwenye ile, kwa mfano mimi napenda private life. Kwa hiyo ananisaidia, anakuambia kaa hivyo hivyo mwanangu, maarufu na heshima huwa vinaenda pamoja. Ukiwa maarufu afu hauna heshima, yani kuna vitu vingi vitaharibika. So niko proud na huyu mzee mpaka leo. Nishasikia scandal Brenda, hamwezi kusikia.
Na vitu gani ambavyo alikuwa havipendi hasa?
Baba alikuwa hapendi ugomvi. Mzee wetu alikuwa hapendi ugomvi. Yaani alikuwa hapendi ugomvi kabisa. Yaani chukua wenyewe kwa jinsi unajua mkasa ni kwa hivi umeona kama mkorofi huyu. Kwa kikuta tu kanuna labda unaanza baba umemsikia, anakuja ah, mwanangu hatuendi hivi. Yaani baba alikuwa hapendi itilafu. Yaani nyinyi wewe umnunie huyu au huyu, a a, alikuwa yuko tayari. Kwa mfano labda mmetoka mmeenda sehemu, labda mwenzetu labda hana hela, yaani yuko lazima kuchukua hela yake hivi afix pale, ili tu wote muwe kitu kimoja. So bana, mzee alikuwa wa aina yake tu, ndio hivyo wanasema marehemu anasifiwa akifa, lakini tulikuwa tunampa maua yake hata kwenye grupu sisi tunaambia, yani wewe baba you are the best. Kwa hiyo ni mmoja watu ambaye tulikuwa tunamfurahia sana kuwa naye.
Unadhani pengo lake nani ataliziba?
Hayupo. Hata kabla hujamaliza hilo swali. Unaniona mimi au nakuona wewe? Yani wewe utabaki kuwa wewe na baba atabaki kuwa baba na mwingine atabaki kuwa mwingine, kwa sababu kila mtu na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtengeneza.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.